Ni ndani ya Nyanga Sports TV, mtazamaji wa Nyanga. Mimi naitwa Hafidhat na hapa nipo katika kiwanja cha Kiembe Samaki ambapo timu mbili zimeweza kukutana na kutoa matokeo ya 3-0. Hapa nipo na captain wa klabu ya Mpango Mzima, tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwake. Habari yako captain?
Nzuri.
Kwanza tunaona mumeweza kupata nafasi, lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya haikuwa kwenu, mumeweza kukosa nafasi hizi. Unahisi nini kwenu kilichowasibu mpaka mkawa mnapoteza nafasi?
Mimi nadhani mchezo ulikuwa mzuri, tuwapongeze kwanza Skyway, walikuwa vizuri. Vile vile ni timu nzuri, alafu wazoefu. Sisi ndio kwanza mara yetu ya kwanza, lakini kutokana na tatizo kama la scoring, kama nafasi zilikosekana, ile siwezi kuliongelea, ataliongelea Said mwalimu, yeye ndio atajua wapi pana mapungufu ama wapi panahitaji kuongezwa nguvu zaidi, yeye ndio atajua.
Kwa upande wenu unahisi kuna kitu chochote kinahitajika kuongezeka ili kuongeza ushambuliaji kwenye timu yenu?
Yeah, kuna ongezeka kwa sababu tunahisi kama pia hapo hatujatimia, kwa sababu kuna wachezaji wengine hawajafika hapa, lakini watafika. Lakini na imani mechi ya pili itakuwa nzuri na tutatimia, na uhakika ni leo tumetimia, lakini mchezo unajua kuna mambo matatu kwenye mpira. Kwa maana kama kuna mambo matatu, kwa maana katika inaweza ikatokea moja tu katika hayo. Kutokea pointi sawa ni kitu cha mpira pia. Pia wameweza kutuwini, sio mbaya, lakini vile vile ni wazuri, lazima unatakiwa msifu mpinzani wako, wako vizuri, hata sisi tuko vizuri, lakini wameweza kutuzidi, wameshinda.
Nikushukuru sana.
Asante sana.